Habari yako?
Salama, karibu baba.
Asante sana, mzima?
Nzuri, karibu.
Asante sana, hongera kwa kazi.
Asante.
Hivi hapa mna huduma ya kupiga passport size?
Ya huduma ya passport size ipo, lakini kwa sasa nimesitisha.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu mdogo wangu alikuwa anajihusisha na masuala hayo, kwa sasa hivi hayupo.
Ndio.
Hivi unajua mpaka wakati huu sielewi kabisa ni kitu gani ambacho umenielezea hapa. Ina maana kipindi unaingia ndani na zile dawa, mama yako anakuja kukufuma na dawa, haukuona sehemu nyingine ya kuweka? Naongea na wewe.
Hebu nisikilize. Ninavyokuambia kuwa mama ameingia ghafla chumbani kwangu, hukunielewa ma? Ningeficha wapi?
Oya, usichukulie vitu vyepesi unajua. Yaani unaongea tu kwamba eti leo kwamba eti nimefumwa. Okay, sawa, anyway, umefumwa. Unatoka nyumbani kwenu ulipotoka unakuja kukimbia eti nikimbie mimi na yeye twende wote kijijini. Haone kwamba hayo ni matatizo ambayo unataka mimi kuniongezea. Kama kakaangu amekimbia huku mjini kwenda kijijini kwa ajili ya kukimbia kesi yako, alafu leo nikimbie mimi na wewe tena, haone kwamba hayo ni matatizo? Ama unachukulia tu simple simple tu kwamba tutoroke wote pamoja? Kumbuka wewe ni mwanafunzi. Kumbuka wewe ni mali ya serikali. Nitakapotoka na wewe, hayo ni matatizo mengine tena tunajiongezea. Kipindi unatoka nyumbani kwenu, hakuna mtu ambaye amekuona unakuja hapa?
Hapana, hakuna mtu yoyote ambaye kaniona.
Hauwezi kusema kwamba hakuna mtu ambaye amekuona. Sema sijaona mtu kipindi nakuja. Ukisema hakuna mtu ambaye amekuona, hapo unakuwa unanidanganya.
Basi sawa. Nitafanya utaratibu siku nyingine niweze kurudi hapa ili angalau nipate hitaji langu hili la passport size. Na huyo kijana wako wa kazi ambaye alikuwa anashughulika hapa, umesema kaenda wapi?
Amepatwa na msiba.
Poleni sana. Na labda tarudi lini?
Kwa yule kijana wa kazi hapana, sijajua kwa sababu hata simu zake pia huwaga hazipatikani.
Okay. Basi ni vizuri atakapokuwepo basi nitarudi kwa ajili ya kupiga passport size.
Haya, karibu babangu.
Asante sana.
Karibu sana.
Nashukuru sana.
Haya, asante.
Haya, asante sana.
Haya.
Haya.
Kitu kingine, mimi siwezi nikatoka na wewe hapa nikakimbia na wewe kijijini. Hayo ni matatizo mengine ambayo mimi sitaki kujitakia. Kwa hiyo basi, toa miguu yako, rudi ulipotoka. Alafu kwenye issue kama hii sitaki tena mimi nihusishwe kwenye chochote, kwa sababu mimi nilikuja kuwasaidia wewe na kakaangu. Aya, umezingua tena kama hizo dawa, mwenyewe ndio umekosea masharti. Aya, unataka tena hapo mimi nikusaidie kitu gani kingine?
Hivi unanichukuliaje? Nisikilize. Kama hatuondoki wote hapa kwenda kijijini kwenu, na wachoma wewe na kaka yako, mfie jela. Sio nielewa.
Sasa
Mimi siondoki popote, nakaa hapa hapa, tunaruka wote.
Wanted, wananitafuta gizani, yeah. Napumua kwa hofu, ila nipo tayari. Moyo wangu unadunda kama risasi. Yeah. Niko kwenye vita na kivuli.
Davina mwanangu. Mtoto huyu. Kuongea kote kwenye nisikia na sauti yangu hivi. Yaani umelala mpaka saa hizi sauti yangu isikii? Au ni kiburi tu? Ujauzito unakupa shida huu, unalala kiasi hicho. Hebu amka. Huyu mtoto. Wewe mimi ni kichaa. Ala. Yaani umetoroka. Umeniwekea mito kitandani.
Anafanya mimi ni mjinga kabisa. Yaani ananiita mamito mamito. Huyu mtoto huyu. Yaani Lavina wewe, hiyo mimba inakuponza. Na kama umetoroka, umeenda kwa huyo mshenzi wako. Yaani nikikukuta naye. Wote mtaishia jela. Hamsababishi mimi huko shuleni kila siku nasema huko shuleni. Alafu nyie hapa unanikaa mtu anatoroka.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Alo Mkope.
John.
Mambo vipi?
Safi, kwema.
Bwana, sio kwema sana. Hivi unajua huyu binti yako amekuja hapa guest nilipofikia, amedai kwamba nyumbani kwao mama yake amemfuma na ile dawa.
Unasema kwamba amekosea masharti?
Yaani mimi hata sielewi, kwa maelezo yake anadai kwamba baada ya kufika nyumbani kule mama yake amefuma ile dawa, kwa hiyo mama yake ndo kaifua. Sasa sijajua ilikuwaje kuwaje.
Unasemaje?
Amekuja hapa anataka tukimbie wote, yaani mimi nije naye huko kijijini. Sasa mimi simuelewi kwa sababu jana nilimuelekeza kabisa kipindi nimemwachia ile dawa. Sasa cha ajabu wanadai kwamba mama yake amefuma ile dawa, ameitia maji. Unaona? Kwa hiyo anataka mimi nitoke naye huku nije naye huko. Sasa mimi nilikuwa nawaza kitu kimoja hivi. Nataka mimi nimkimbie kwa sababu siwezi nikaja na huyu binti, na kama ambavyo unajua nikija naye huku tu mambo yatakuwa mengi.
Sasa usifanye hivyo. Wewe huyo kwa sababu ameshakosea, yani hapa mimi sielewi kabisa, akili yangu ishachanganyikiwa ni kwa kweli. Lakini tulifanya kila kitu ulimwelekeza.
Ina maana Mkope mimi uniamini sasa mimi ninachokuelekeza, si ndio maana yake?
Sasa sikia basi, wewe huyo njoo naye tu utajua tunafanyaje. Maana na huyo binti mwenyewe yuko hapa.
Binti yupo amekuja tena akiwa na begi lake kabisa. Na hapa unajua ananilalamikia, yani ananiambia kwamba kama nisipokuja naye huko anatuchoma. Yaani anaenda si huko kwa polisi, sijui anashtaki huko, twende jela. Sasa piga mahesabu. Mimi leo msaada wangu wa kuwasaidia nyie, unataka mimi kunipeleka jela kweli kaka? Na ndio maana mimi nilikuwa nawaza kitu kimoja hapa. Mimi sitaki nije na matatizo haya. Nataka mimi nimwache, mimi namkimbia, mimi sitaki nije na matatizo haya. Kwa hiyo nimekupigia hapa simu mimi nikuulize kama vipi wewe mwenyewe ndio uamue.
Huyu dada kama tuwe.
Karibuni.
Asante sana, habari yako?
Safi, umerudi tena?
Nimerudi tena, habari za leo?
Nzuri, karibuni.
Asante sana. Tunakuhitaji kituo cha polisi kwa ajili ya maelezo mafupi. Mafupi sana.
Kituo cha polisi?
Ehe.
Twende utaenda kujua.
Utarudi muda sio mrefu, tutazungumza tu kidogo, utarudi kwenye kazi yako.
Lakini funga mlango tuondoke. Sasa mtanichukuaje kipelekea kituo cha polisi? Mimi nimefanya nini? Wewe twende utaenda kujua mbele.
Tutafanya mazungumzo kituo cha polisi. Hebu fanya faster hapo tuondoke mara moja. Fanya haraka haraka. Funga geti, funga ofisi yako tuondoke. Hatuna muda wa kusubiri.
Amenichanganya kweli, yaani nimevuruga sielewi hata inakuwaje. Amenichanganya, sasa inakuwaje anakosea masharti na wakati
Kwa hiyo nimekupigia hapa simu mimi nikuulize kama vipi wewe mwenyewe ndio uamue.
wewe njoo naye. Njoo naye huko tutajua tunafanyaje. Kama ndio tunaonekana tunaenda kwa mganga tena, tujue tunafanyaje, lakini usimwache huko, huo ushakuwa msala mwingine. Ameshakuja na nguo zake hapo kabisa.
Haya.
Wewe njoo naye, tutajua tunafanyaje huko.
Haya, ngoja tuone atakavyokuwa.
Mimi hujaniambia nimefanya nini?
Weka
Weka
Faster, faster, hatuna muda wa kuchelewa sisi. Hebu ingiza vitu ndani. Faster. Aha, funga mageti. Soja, afunge mageti haraka haraka tuondoke. Funga, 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 funga. Haraka haraka. Haraka haraka. Haraka. Hatuna muda wa kusubiri sisi. Haraka bwana, haraka. Haraka soja. Haraka bwana, tuondoke. Hebu tuondoke, fanya haraka haraka. Haraka sisi tuondoke. Haraka tuondoke. Faster, faster tuondoke. Haya, tuondoke, tuondoke. Faster! Hatuna muda wa kuchelewa sisi. Hebu tuondoke, tuondoke, tuondoke. Hebu tuondoke, tuondoke. Hatuna muda sisi wa kulemba lemba hapa. Tuondoke. Hebu unatuchelewesha sisi.
Bi mkubwa. Bi mkubwa.
Jamani, nini tena kusumbuana? Ah, yani wewe na ukisha kuaga na njaa basi kusumbua tu kila saa kuitaita watu. Unataka nini wewe? Shakuchoka sasa.
Muda ule wakati nimeenda kwa Mangi, Bro alinipigia simu. Ananiambia kwamba amefika, lakini inavyosemekana kwamba dawa ile masharti bwana amekosewa.
Mganga wewe kashaharibu. Niliwaambieni ule mganga hafai. Mkaniona mimi sifai kabisa, mganga wenu wa maana. Haya, niambie. Kumetokea nini tena huko?
Sijajua amefanyaje, ila tu kwa maelekezo mimi alivyoniambia ya juu juu kwamba amekosea masharti. Kwa hiyo hivi penyewe hapa ninavyokuambia kwamba amesema muda wote anaweza akarudi.
Yaani japokuwa nilimtuma mimi mwenyewe, lakini nilikuwa najua kabisa tunalolituma kule nilizamwamwa azonto. Halina akili hata kidogo. Lakini tulilituma tu kukuokolea wewe kwa sababu siku mbili tatu hizi zilizopita viunga vinini tulichoka kula tembele ulikuwa tuletea, nikaona liende hilo lijinga, at least hata likikamatwa likiuawa ni lenyewe, wewe unusurike. Haya, hiyo dawa amekunywa.
Binti, tumekuleta hapa kwa dhamira njema sana, na dhamira yetu sisi ni kutaka utupe ushirikiano, na ushirikiano ni wa kuhusiana na kijana wako ambaye anatuhumiwa kwa kosa la ubakaji.
Afande samahani.
Ndiyo.
Kijana yupi unamzungumzia wewe? Na vijana wawili japokuwa wote hawapo sasa hivi nyumbani.
Ndiyo.
Na mdogo wangu wa kiume anaitwa Dennis na mfanyakazi wangu anaitwa Mlope.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa kati yao wawili sijajua unamzungumzia wewe ni yupi hapa?
Ninazungumzia mfanyakazi, sijazungumzia mtu mwingine yeyote. Wewe una wafanyakazi wangapi?
Na mfanyakazi mmoja tu wa kiume.
Ndio huyo anayezungumzia. Sasa unaponipa majibu majina mawili mawili hapa, mimi nimekuhitaji, nimekwambia unipe majina mawili mawili. Nimekwambia uniambie kuhusu kijana wako wa kazi. Yuko wapi?
Hayupo.
Yuko wapi?
Amepatwa na msiba, ameondoka kwao.
Wapi kwao?
Kijiji chao kinaitwa Mwendapole.
Sijajua amefanyaje, lakini inavyoonekana kwamba amekosea masharti.
Nilisema mimi huyu mganga hafai. Yaani mpaka kukosea masharti ni huyo huyo mganga. Kafanya visa vyake na alijijua kabisa kuwa hana dawa sahihi. Akawapa ili mkosee. Haya, kwa hiyo kama kakosea tunafanyaje?
Yeye amesema tu muda wote na sasa anaweza akarudi.
Basi arudi.
Lakini kurudi kwenyewe arudi mwenyewe peke yake, anarudi na yule binti.
Hivi nyewe ugali wa maharage mnauona mzuri eh? Tunavyokula tembele hapa kila siku, majani ya maboga tunachemsha amriziki. Mnaona maharage ya jela mazuri? Hivi unapajua jela palivyo eh? Utakuja kuteseka wewe. Watakukugurusa huko, kuna minyapara huko.
Sasa bi mkubwa, nafikiri tutafanyaje? Na ndio lishatokea kwa sababu ana ujauzito wangu.
Utafanya nini zaidi ya kumwacha huko kwao? Hivi wewe kupenda umeanza leo au ndo mwanamke wa kwanza kupenda? Hivi unajua umri wa kupenda mwisho lini? Si utaendelea kupenda? Hebu naomba uachane na matatizo, usiniletee kesi hapa. Achana na hayo matatizo. Kama umeona kupenda kote inashindikana, basi mpende hata dada yako. Achana na wewe mwanamke.
Sasa ukisema hivyo bi mkubwa unakosea. Sasa unafikiri tutalisolve vipi hili tatizo? Na yule ndo mkweo.
Yaani unanisisitiza kabisa mkwe wangu mimba. Unajua utakachofanywa wewe polisi wewe? Yaani wewe ukae ukijua kabisa. Wewe utaenda jela hata mimba itoke ya yule, wewe jela utoke.
Ndio iko wapi hiyo mwenda pole?
Afande, kiukweli mimi yule kijana nilikuwa naishi naye tu pale nyumbani.
Ndio.
Lakini sikuwahi kufika kabisa kwa kijijini.
Nisikilize. Huwezi ukaishi ama kumfanyisha kazi kijana wa watu bila kujua nyumbani kwao. Huo ni uongo unataka kutuletea. Na sisi tunachokihitaji ni ukweli wa wewe kutupa ushirikiano ili hili swala tulifanye vizuri. Tofauti na hivyo, utabaki hapa ili utuambie ukweli.
Afande,
Sajenti Chacha.
Afande.
Huyu nafikiri anatuchezea.
Sasa.
Afande, mimi nasema kweli.
Tuambie ukweli, tuambie ukweli.
Haki ya Mungu tena afande, mimi nasema kweli, mimi sipajui kwao.
Haya, tuambie ukweli, tuambie ukweli.
Sipajui kwao, yule amepata msiba tokea alivyoondoka hajarudi tena.
Wewe unaweza kuishi na kijana wa mtu bila kufahamu nyumbani kwao?
Afande kweli, yani yule kijana aliomba tu.
Huyu anatuchezea. Sajenti Chacha. Huyu kamata, weka mahabusu.
Afande nakuomba mimi jamani, mimi sijui chochote.
Mpaka hapa atakapotupa. Weka mahabusu. Weka mahabusu mpaka hapa atakapotuambia ukweli. Weka mahabusu. Wewe unatuletea utani sasa.
Yaani nilijua umeepuka sekeseke la kwa mganga tayari tushamaliza kila kitu. Linakuja lingine jipya la kwenda kumleta tena tukae naye hapa hapa. Angalia vyumba vyenyewe viwili. Tuna banana kama mishkaki ya mia mia. Bado unamleta na yeye. Wewe upewe chumba gani? Ina maana wewe utakaa naye chumba kimoja. Alafu hao ndugu zako nilale nao mimi. Si matusi haya? Unataka kunitukana mimi wewe? Huyo mwanamke utamweka wapi? Au unataka kalale chooni? Mbona matusi haya jamani? Na mimi huyo mwanamke hapa simtaki. Sitaki hata kumuona hapa. Sasa kama unang'ang'ania kumleta hapa, kama unakomaa afike hapa, utanijua mimi ni nani vizuri. Nakwambia mwaka huu utaenda jela kupitia mimi mwenyewe.
Kwa hiyo ndio hivyo bana, mimi sina namna tena hapo. Kama brother Joe ndo huyo huko yuko huko anataka kuja naye atakuja, na wake ndo mkwe mwenyewe. Sasa tutafanyaje? Kwanza na huyu sister mwenyewe ameenda wapi?
Usiniulize mimi habari za sister yako, nitajuaje mimi kaenda kudanga huko, sijui kaenda kudangia wapi? Mnanichosha bwana. Nishachoka na maisha yenu kwanza humu ndani mnanitia kichefuchefu. Hebu toka mimi nimalizie usingizi wangu, huenda nilikuwa naota nikilala nitamalizia njozi. Ah. Yaani naomba Mungu niwe nilikuwa naota. Kama ni kweli bora nijinyongee usingizini. Yaani haya matatizo matupu kabisa. Yaani mtu bora uote unaanguka chooni kuliko ukumbane na matatizo kama haya.
Hivi ni kweli naondoka na huyo mtu? Mbona kama nikiondoka naye nitajiongezea matatizo makubwa. Labda inabidi nichukue maamuzi magumu tu, ama nimtoroke huyo. Lakini nikimtoroka kakangu pia hapo ndo ataingia kwenye matatizo. Inawezekana huyo kweli akachukua maamuzi ya kutuchoma huyo. Sio nifanyaje? Au niondoke naye?
Wanted, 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 Ananitafuta gizani, yeah. Napumua kwa hofu ila nipo tayari.